Madam, mambo vipi?
Poa mzima.
Ese, mimi ni mzima. Hongera sana kwa siku ambayo nafikiri umeisubiri kwa hamu sana.
Sana kabisa, asante.
Okay, yamkini kuna Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi wanatamani kukujua ni nani na umechukua ni degree, ni masters, ni PhD na ilikuwa ni ya nini?
Ndio. Okay, naitwa Irene.
Okay.
Nimechukua Masters in Education.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika.
Okay.
Haikuwa rahisi kwa kweli, ila namshukuru Mungu sana.
Oh. Na okay, hongera. Lakini natamani tufahamu kwa undani zaidi. Je, degree yako ya kwanza ilikuwa ni hicho hicho au ulikuja kubadilisha hapo mbele?
Degree yangu ya kwanza ni Bachelor of Science in Forestry from SUA.
Okay. Okay.
So baada hapo nikaonga kwa sababu napenda kuwa mwalimu.
Oh.
Yes.
Kamua muongezee sasa.
Yes, niongeze.
Na yamkini tunatamani tufahamu safari yako ilikuwaje mpaka una graduate.
Safari yangu haikuwa ngumu sana, haikuwa nyepesi sana. Namshukuru Mungu tu kwa kweli, yani yes.
Okay.
Nimevuka salama, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Na kitu gani ambacho unakumbuka kilitaka kikutoe out kwenye namna ya kusoma? Yamkini kuna kuandaa project, research, kitu gani ambacho hapa kilikuwa ni kama challenge kwako?
Aha, kwenye research kwa kweli palikuwa pana ugumu wake kiaina fulani, sio hata maprofesa tena wanakaza nini, lakini unapambana, unakurekebisha, unaenda unarekebisha.
Yeah.
Ukiwa na hasira huwezi fika. Yes, ukiwa na hasira huwezi fika, na wako vizuri, hawana shida, unafata tu wanachokitaka.
Yeah, okay.
Mungu ni mwema.
Okay, jambo jema sana. Na katika kupambana kuhakikisha kwamba unaweka mambo yakakaa sawa zaidi, muda wako ulikuwa unawezaje kuutumia vizuri kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya vitu haviteleki? Yamkini labda ulikuwa ni mjasiriamali au tulikuwa tu umejikita kwenye kusoma tu peke yake, hamna kitu kingine ambacho unakifanya?
Nilikuwa na okay, muda ambao nakuja chuo nahakikisha naingia vipindi vyote, nahakikisha nahudhuria discussions weekend, nakuja chuo nafanya discussions na wenzangu, muda wa kazi naenda kwenye kazi zangu hivyo.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, yani ni Mungu tu kwa kweli.
Okay, ni Mungu.
Yes, ni Mungu.
Okay. Okay, tumezungumza kwa habari ya changamoto na namna ambavyo ulikuwa unaziendo na kwenye time management, sio?
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo umejifunza zaidi kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawia kwenye swala zima la kusoma na kufanya kazi? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unajikita navyo sana?
Ni kwenda na muda tu.
Okay.
Yes, kwenda na muda, muda wa kufanya kitu fulani unafanya, usiwe na yani usiwe na uvivu wa aina yoyote.
Okay.
Yes.
Lakini huku mtaani bana kuna maneno mengi sana. Wanasema kwamba ya kutunukiwa masters au kupata PhD wanasema ni mboga au ni bonus tu. Vipi kwako haya maneno unayachukuliaje kama mtu ambaye umepambana?
Hapana, hapana, hapana. Masters ya wewe. Masters, PhD lazima uhustle kuipata. Yes. Lazima uwe makini, upambane ndio unaipata.
Okay.
Yes.
Na ulizungumza kwa habari ya forestry na education. Katika kozi zote mbili ya forest na education, je, hizi zote zilikuwa ni mapenzi yako au ulisukuma tu ukasomea?
Mapenzi yangu.
Okay. Na kwa nini baadaye ukabadilisha ukaingia kusoma education?
Napenda kuwa mwalimu.
Au unapenda kuwa mwalimu?
Yes, na wazazi wangu ni walimu.
Oh.
Yeah.
Na kwa nini mwanzo kusoma education uwe direct ukaenda kusoma forest? Kuna siri gani kwenye forest? Yani ukaanza forest au ukasema kwanza nikasoma kwanza forest kwanza nijue misitu vizuri ili nikitafuta fimbo kama mwanafunzi anasumbua nijue napata fimbo gani nzuri kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa.
Sasa sijui nisemaje. Ila napenda nilichokisomea undergraduate. Yes. So kuja kusomea ualimu, naenda kuwa mwalimu wa nilichokisomea. Yes.
Na unaona kuna kitu gani ambacho utakifanya kama mwalimu kuhakikisha kwamba tasnia nzima ya kielimu kwenye sehemu ambayo utakuwepo itakuwa inakuwa, kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao walikuwa na uwezo wa chini wa kufaulu wakawa na upgrade kwenda juu zaidi? Nini, mbinu gani ambazo utazitumia kama mwalimu by professional?
Mbinu ni nyingi tumefundisha.
Okay.
Yeah, mbinu ni nyingi tumefundisha as a professional teacher. Hivyo nitazifuata zote na wanafunzi watanielewa. Yeah. Kikubwa namtanguliza Mungu, nimeanza na Mungu, nimemaliza na Mungu, so nategemea kuendelea naye mbele.
Okay. Neno moja kwa mzazi wako, aidha ni mama au ni baba, kwenye mchango hakikisha kwamba haya mambo yamekaa vizuri na leo umegraduate.
Okay. Nawapenda sana wazazi wangu.
Nashukuru sana kwa walivyonisapoti, ndugu zangu, familia yangu, marafiki zangu. Mungu awabariki. Watanzania wenzangu, tuendelee kupendana, tupambane. Yeah, hivyo.
Basi tunashukuru sana madam, na hongera sana kwa kutunukiwa masters ambayo umeipambania kwa kweli, kwa sababu kuna mambo ya kuandaa project, kuna mambo ya research. Nipende kuambia hongera sana, na hii ni Student Connect.
Asante, nashukuru.